Serikali ya awamu ya sita, kwa sababu ndio awamu ya kwanza ambayo tumeanza kupata fedha kwa ajili ya utafiti kwa mazao haya, lakini pia katika kuzalisha mbegu. Kwa sisi hapa Uyole tunaendelea kwa mwaka huu tunakaribia tegemea tani 400 kutoka kwenye mashamba haya. Upande wa pili siku ukipata nafasi tutembelee pale. Lakini tuna mbegu kama 11, lakini sasa hivi tuna mbegu kwa mwaka 22 23 ambayo tumezalisha mbegu mpya ziko mbili, tunaita Tari Wheat 1, Tari Wheat 2. Hizo ndio zile zenye tunasema zina protein kubwa, lakini pia ina mnyambuko mkubwa kwa maana kwamba gluten. Kwa hiyo mbegu hizi tunapozungumzia sasa hivi tunaizalisha kuanzia Uyole, shamba letu la Igeri, na pia tunaizalisha shamba letu la Milundikwa na Nkundi, kwa maana kwamba wakulima katika saiti hizo waweze kuzipata mbegu hizo kwa urahisi. Kwa hiyo ziko katika maeneo karibu sana mheshimiwa. Unavyoziona kuna zinazokomaa mapema sana, lakini utaona zingine zitaenda mpaka tani 4 kwa hekta, kwa maana kwamba ana uwezo wa kupata gunia 25 kwa hekari. Lakini kuna zingine zinakomaa, ukiangalia hapo chini kabisa utaona wastani wa siku 100. Hiyo ni kama miezi mitatu na kama siku chache sana. Kwa hiyo zinatofautiana katika uzaaji, lakini pia zinatofautiana katika content ile ya protein na content ya gluten ambazo huwa tunaitumia sana katika kutengeneza mikate pamoja na products zinazofanana.
Kinachoipa value mbegu moja na nyingine ni muda wa kukomaa au ni ile content?
Yes, value inatofautiana. Muda wa kukomaa ni mojawapo.
Lakini lazima iwepo moja, haiwezi kuwa zote content.
Yes, hazifanani. Kwa hiyo protein content. Hapa sisi tunaangalia kwanza kwa mkulima tija, kwa maana kwamba aweze kupata yield au tani zaidi kwa mbegu ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo kadri tunavyoenda 500 kila variety inayokuja, ili mkulima aweze kupata tija.
Mimi ninavyofahamu tija ni zao la methodology ya ulimaji, si ndio? Lakini mbegu ni output yake. Kwanza ni sifa hiyo ya muda wa kukomaa na kiasi cha asilimia ya protini.
Yes. Ya protein na gluten.
Sasa unaweza ukawa na mbegu ambayo inakomaa muda mrefu lakini ina less content, na kwa hiyo bei yake inawezekana ikawa ndogo vile vile, au ikawa protini na content nyingine sio muhimu, muhimu ni muda wa kukomaa.
Ndio. Kwetu sisi vyote ni muhimu, ndio maana research inaendelea kila kukicha, na maana kwamba ambayo inazaa zaidi, hiyo hiyo ndio tunaihakikisha pia protein tuicross na nyingine, ili protein ile level nayo iwe kubwa. Kwa hiyo target yetu siku zote ni protein iongezeke katika variety tunayotoa, lakini pia kuhakikisha muda wa kukoma uwe mfupi, ili kwa muda huo mkulima aweze kupata mazao kwa muda mfupi, isaidie kwa biashara, isaidie kwa chakula. Tutazunguka katika site tofauti ili ile tunapozungumzia multi trial, multi site iwe ina fit. Kwa hiyo utakuwa na wastani wa miaka 3, alafu hiyo ya mwisho sasa mwaka mmoja utaifanya ile national performance trial. Kwa hiyo wastani wa miaka 4, lakini ule wa sita sasa ndio itaingia TOSCI kwa registration.
Hongera.
Yep. Asante sana.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.